Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi Septemba 21, nasi tumeamka salama kabisa. Mbele yako kama ilivyo kawaida ni Leila Mary, pale kuna Abdul Mkenge mkunga huyo, lakini pia hapa pembeni kuna Betha Mswaga katika upande wa michezo, nami na magazeti matatu. Kwa kuanza nina gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, lakini pia nina Nipashe Mwanga wa Jamii na Mwananchi. Na kwa kuanza kukusomea, kukupitisha kwa kile ambacho kimeandikwa, nianze na gazeti la Habari Leo. Anasema mzazi wa mtoto aliyejiozesha amuombea afanye mitihani. Inaonekana kuna mtoto amejiozesha mwenyewe.
Kibaya hiyo.
Wameomba afanye mitihani. Lakini anasema Ndingo arejea bungeni kupitia jimbo Mbarali. Tafiko kujenga kiwanda cha samaki Kilwa. Neema uchumi wa viwanda, Samia afungua kiwanda kikubwa Tanzania cha mfano vioo Afrika. Kitalipa kodi bilioni 43, vingine 55 kuzinduliwa. TIC yasajili miradi ya trilioni 12. Majaliwa tumezatiti kutawala nishati A.
Tumejizatiti.
Tumejizatiti kutawala nishati EAC. Vikamata akwama usimamizi mirathi ya Dr. Likwelile. Chalamila kwenye kesi yake ile.
Ameangukia pua huyo. Ameangukia pua.
Ni kesi ya nini inayoendelea?
Ya mirathi.
Ni kesi ilikuwa ni masuala ya mirathi ambayo imeenda mara kwanza ni yeye alionekana kama mtu ambaye tuseme ametake advantage ya kushinda.
Okay.
Lakini imeenda jana ndio hayo majibu yamekuja. Kwa hiyo kuna vitu anapaswa kuvirudisha kwa watu ambao ni wahusika.
Yaani hiyo ni kwamba kulikuwa kuna mirathi, kunatakiwa kuwa kuna msimamizi ambao msimamizi huo anakuwa anachaguliwa aidha na familia au na sheria tu yenyewe anamuweka kwamba msimamizi anatakiwa awe mtu fulani.
Yep.
Kwa hiyo mwanzo alikuwa ni msimamizi wa mirathi hiyo, kesi hiyo ya mirathi, lakini kwa kujulikana kwamba yeye ndiye mke wa marehemu mjane, lakini mahakama imekuja kugundua kuwa Likwelile alikuwa yeye alioa mwanzo afu hakuachana na mke wake wa mwanzo, akaja akamuoa mbunge mstaafu, alishakuwa mbunge zamani.
Lakini sasa Wakristo sasa hivi.
Kwa hiyo hakutoa ile divorce, kwa hiyo ile haijabatulika ndoa yake ya kwanza, kwa hiyo ndoa ya pili haijulikani.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo inahesabika kwamba sio ndoa.
Sawa, habari nyingine nasema Chalamila ashtukia hujuma mafuta da. Yaani kitendo cha mafuta kupanda hii sasa. Chalamila anaona kama amesema kwamba kumbe kuna hujuma hapa na ameshaishtukia.
Wafanyabiashara wana ujue kuna kitu kimoja David. Unamuona muuza nyama katika bucha.
Ndio.
Hamna muuza nyama anayemuuzia mteja nyama ili mteja akapate vitamini. Anauza ili yeye apate faida.
Faida.
Kwa hiyo ni kama katika hayo mafuta, yani mafuta sio huduma kama huduma nyingine. Hiyo ni biashara ambayo tunapima sasa hivi sokoni kukoje. Sokoni sasa hivi labda mafuta demand yake imekuwa iko juu. Licha demand kwa juu lakini bei imebaki kwa ile ile. Kwa hiyo tunafanyaje? Wacha na sisi tuseme mafuta hamna. Tukishasema mafuta hamna, tunazidi kupandisha nini demand. Baadaye sasa mimi bwana kufuata bwana sema kitu. Mimi gari yangu sasa hivi na wiki haijatoka. Katika namna yoyote nataka mafuta. Sasa hapo unachukuliwa unazungushwa mlango wa nyuma.
Wa nyuma.
Ndio Chalamila anasema jamani, mimi nimeshtukia hivi vitu. Tuachane hivi vitu turudi katika mstari.
Sawa, na kwa habari hiyo basi, na hapa habari picha, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika kuzindua viwanda hivyo ambavyo vimezungumzwa hapo, na ukipata nafasi basi kamata gazeti la Habari Leo ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Naweka kando gazeti la Habari Leo nikamate Mwanga wa Jamii, Nipashe hilo. Anasema ukurasa wa pili, Samia aagiza kukomeshwa usafi shambani kwa moto. Lakini pia habari nyingine anasema ukurasa wa 9, Mahakama Kuu yasema tangazo la waziri ni batili mgogoro Loliondo. Umeme wa ratiba, vigogo wajifungia siku 3 kusaka suluhu. Waziri Mkuu aorodhesha mikakati Tanzania kung'ara uzalishaji nishati hiyo. Habari zaidi ukurasa wa 3.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Jana hapana. Yaani jana kulikuwa kuna kongamano la nishati ambalo limezinduliwa hapa JNICC.
Na ni waziri gani aliambiwa asiende pale ashughulikie masuala ya umeme?
Sio waziri, kwamba ni kwamba hivi kulikuwa kuna viongozi ambao kwenye mamlaka ya umeme TANESCO wamejifungia ndani kutafuta suluhu kwamba tufanye kitu gani ili huu mgao usiwepo, kwa sababu inaonekana kwamba kuwa wakati huu wa kiangazi jua kali sana, maji yamepungua na asilimia kubwa ya umeme unazalishwa na maji hapa, yaani maji, gesi, lakini asilimia kubwa ni maji.
Maji. Maji.
Kwa hiyo wamejifungia ndani kuwa na wasiwasi, kwa sababu kuna wafanyabiashara ni kwamba hawapati hata mia na wanapata hasara kubwa sana kwa katika huu umeme. Kwa sababu kuna mfanyabiashara mmoja nimeona katika, nafikiri katika gazeti la Mwananchi, alitengeneza keki za 150,000 akazitengeneza. Sasa wakati unajua keki bwana, ukikatika umeme kabla haijaiva imeshaharibika yote. Yaani ina muda maalum, ina dakika zake, kwamba
Kwa hiyo inakuwa ni hasara hiyo. Okay. Ndio.
Lakini leo jana nimeona kuna waziri jana aliambiwa asije kwenye mkutano ashughulikie masuala ya umeme.
hizo dakika lazima zinani,
Nimeona jana mitandaoni, nimeona kuna
si ndio?
Yaani kuna waziri amesema
waziri. Sijajua ni waziri gani.
Sio waziri, ni viongozi wa TANESCO ndo ambao walikuwa wanashughulikia hilo.
naomba
Na ameambiwa ina maana asiende kule kwenye huo mkutano.
Wasiende kwenye nini? Kwenye ndo kwenye kongamano, si ndo maana kujifungia ndani. Yaani kujifungia ndani sio kwamba wamefungiwa, kuna kolomewa.
amejifungia ndani.
Wana discuss.
Wapo ofisini, manake wao wabaki ofisini watafute mbinu ama suluhu za kutatua hili tatizo, kwa sababu linakuwa ni mwiba kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla.
Siku tatu hiyo. Suluhu. Kweli kabisa. Sawa, habari nyingine nasema watoa angalizo mkataba mpya bandari bei za bidhaa. Habari nyingine nasema CCM yashinda Mbarali waliopiga kura theluthi. ACT yalalamika rafu vituoni, mawakala yaambulia kura 18, asilimia 18 tu peke yake katika asilimia 100, wao asilimia 18. Nafikiri hao walikuwa na uhakika zaidi, lakini hiki ambacho kimetokea nasema wawalalamikia mawakala.
Ambao mimi ndio fahamu mawakala wanakuwa ni wa chama chenu, naofahamu mimi
Ndio.
Ndio.
kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mimi nimewahi kushiriki.
Okay.
Mawakala wanakuwa katika chama husika, na maana mimi mgombea, labda nagombea CCM, Leila anagombea Chadema, wewe unagombea Kafu, Betha anagombea kwa Shimlungwe Spunda. Mimi ninakuwa na mawakala wangu mimi ambao ni wafuasi wangu, Leila, David hadi Betha.
Ni kweli.
Kula zinatolewa pale, inachambuliwa kula moja hadi nyingine.
Mkiwa mnashuhudia.
Hii ya Mkeyenge inawekwa kwa Mkeyenge, hii ya David inawekwa kwa David, hii ya Leila. Nikija kuambiwa si wakala amenini, wamezingua, I don't know. Yaani wamezingua wapi?
Unakuwa unapata ukakasi.
Kwamba labda wakati zinahesabiwa wakala kuwepo ama ni vipi?
Haiwezekani, yaani lazima kura zikiwa zinahesabiwa wakala awepo.
Kwa sababu hao watu wanaenda pale David ni die hard wako wewe kweli. Yaani kama bwana anatakiwa watu fulani na fulani na fulani. Bwana mimi Mkeyenge ningepata hizo mtu fulani akipigiwa simu dakika mbili kaja, ndio watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi sitegemei kuwa kaenda pale mtu ambaye anaweza kanunulika labda siangamie kitu. Wewe achana na biashara. Chukua 50,000 kula mtaa. Mimi siamini kwa sababu pale unakuwa na watu wako wewe ambao ni loyal.
Sawa.
Sikiza kitu kimoja. Si ndio yule alosema Spunda kwamba watu waliompa ni
Asimlungu. Asimlungu Spunda. Waliompa pole ni wengi tofauti na idadi ya kula zake.
alisema wale waliompa kura. Kwa hiyo unaweza saa nyingine kuwa na mategemeo makubwa kwamba mimi nitapata kura nyingi, lakini kumbe wale kuna mtu alienda alibeba watu 7 kwenye gari yake. Alafu kura zinahesabiwa ikakutwa ni kura hiyo moja, akasema kwa hiyo hii kura ni ya kwangu.
Tena ya kwake.
Kwa hata wale ambao walikuwa wamebeba kwenye gari wamemsaliti.
Yaani yeye waliowapa lifti.
Sawa, habari nyingine nasema ni ukurasa 19, Kagame magharibi mnisamehe, nitawania tena urais mwakani. Kwani magharibi wao wafikiri walikuwa wanataka asigombee, sio? Lakini pia kwa habari hiyo sasa mimi niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nimalize na gazeti la mwisho.
Si mmeiona Rwanda ilivyo mlivyoenda au?
Au ameona huyo.
Rwanda sio mchezo.
Iko safi.
Rwanda bwana nzuri.
Iko sehemu salama.
Yaani katika vitu vingi tu. Iko siku maalum tutakaa hapa kuzungumzia Rwanda.
Sawa sawa.
Rwanda ni nzuri.
Sawa, basi na gazeti la Mwananchi wanasema ofisa wa polisi alijichimbia kaburi, sasa anunua jeneza la shilingi milioni 3.
Huyo mwamba.
Yaani dunia haishi kabisa.
Kashaandaa kabisa maana yake sehemu yake ya kuzikwa.
Huyo ni mwamba 76. Kwanza katengeneza kaburi lake kwa shilingi milioni 7.
Mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Alafu sasa hivi ameenda kununua jeneza ya milioni 3 ambao kalipa hela nusu bado nusu.
Ndio.
Lakini achonifurahisha zaidi, tazama katika picha. Kwanza kaburi liko ndani kwake.
Ndio.
Yaani kwenye nyumba yake.
Kwenye fence yani.
Ili
Ndani ya fence.
Kwenye fence.
asiondoke.
Kwenye fence. Alafu alitia nakshi pembeni pembeni kule. Wewe weka hapo. Kuna
Hapa
Hii hapa
Kuonyesha
hapa.
habari
watazamaji.
Si hapa bali picha hapa.
kwa habari picha.
Hapa.
Ameweka picha zake, picha ya Mama Samia, picha ya Magufuli hayati, Nyerere na wasifu wake yeye, kwa sababu ametumikia jeshi miaka 35.
Sawa sawa.
Lakini mimi nilichopenda hivi nadhani David, kwa nini watu tena sana sana ni watu wa Kilimanjaro Wachaga, kwa nini wanapenda kujenga kuweka makaburi yao mbele ya nyumba zao?
makaburi nyumbani kwao.
Mimi sijajua mpaka leo. Sio tu kule.
Nafikiri ni mila zao na desturi zao.
Hata yani maeneo mengi.
Sababu ni moja, lakini sana sana Wachaga, ili watoto wasiuze nyumba. Awe vipi?
Ah, ndio sababu ya
Sasa wao wanakwenda kununua nyumba na kwenye nyumba yenyewe mbele wana bonge la tuta.
bonge la kaburi.
Biashara hamna ujue hapo.
Kwa anajitayarisha na baada ya kifo au?
Haiuziki.
Sasa kumbe vipi? Biashara hamna hapo.
Kwa mfano hapa nyumba hii haiuziki.
Mnanunua, wewe unanunua vipi ndo mteja?
Huwezi kununua
Yaani unapondo bonge la tuta.
Unanunua si unalivunja.
bonge la kaburi.
Na nini na nini msalaba. Sijui Abduli Mkenge.
Huwezi kununua.
Sasa nikinunua tu mambo sikuweza kanifuata huko.
Ah, huwezi.
Kwa hiyo unakuta nyinyi watoto pambaneni wewe, akiwa shina endeni nyumbani kwenu.
Ah, kweli. Ni kweli.
Na pale mnakuwa hamna nini zile tunaita lawama, kwa nini?
Kweli.
Bwana siendi kumtembelea baba.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu akifariki anaweza akakutokea usiku?
No, tuna ni imani.
Hizo ni imani tu na story ambazo zipo.
Sema huyu mzee huyu basi tu, lakini ilikuwa upo umuhimu wa kusikia na kwa nini yeye ameamua kufanya hivyo.
Sidhani kama inaweza ikawa ni kikwazo.
Lakini kingine hamna shida.
Kuna migogoro, anaumwa, afya yake sio nzuri Eh.
Nisikize Devi, hamna shida. Hapa Kinondoni kwenye makaburi pale Mwembejini, kwenye makaburi ya Kanumba maarufu.
Au watakuwa na afya ya akili.
Kuna sehemu kabisa watu wamenunua.
Wamereserve.
Yaani wao wenyewe maeneo yao hapa kwangu.
Wamenunua kabisa, ukienda kabisa unani hapa.
Wamepatunza.
Yaani kuna watu wamepapluni vizuri, kumejengwa nini matofali.
Mm.
Tena pako barabarani kabisa ukiona hapa kumenunuliwa. Na hata ukiingia kule kwa ndani kwenye makaburi kuna baadhi ya sehemu.
Kwa hiyo mtu anajitayarisha kabisa, tukipata msiba ama nikifa
Sote tukipata msiba.
Yaani mimi
mimi.
Yaani mimi nikienda sehemu yangu mimi
nitazikwa hapa.
Lakini ukiangalia mwisho wa siku binadamu wote lazima tufe.
hii.
Kwa hiyo mtu akijitayarisha na kifo, mi naona tu ni sawa.
Iko sahihi.
Sio mbaya. Kwa sababu shida moja.
Sio mbaya. Sema hiyo milioni 7.
Unajua miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanaogopa kufa. Lakini mwamba kama anakisherehesha hivi kifo chake.
Yaani jamaa kama kwake yeye kifo sio tatizo.
Ametisha.
Yaani poa tu.
Sasa kamanda,
Mimi fresh tu.
Lakini no, sio kwamba sio tatizo.
Kifo kina maumivu bwana.
Nataka nife hivi na nikae hapa nikishakufa.
nataka nizikwe pazuri.
Sema hiyo kaburi lake kuwa ndani ya nyumba, hiyo lazima watoto wakumind hiyo.
Kwa nini?
Wewe vipi unamuona baba vipi huyu?
Mimi sidhani kama ni kikwazo. Kwamba kama wanataka kufanya chochote sidhani kikwazo.
Watu msikilize leo watu wengine. Kwanza mwana baba vipi huyu? Sasa stai gani anatuletea hizi?
Ana afya ya akili eh.
Kwa sababu watu bwana wewe umeenda pale umekufa, utakaa siku miezi miwili mitatu, mwaka miaka miwili bwana, watu watuongeshe tunafanyaje?
Utazikwaje nyumbani pale?
Bwana hapa tugudue. Na unajua Wachaga walivyo. Mchaga mtoto wa kike ana chake nyumbani.
Sahihi kabisa.
Yaani wewe Mchaga kama mtoto wa kike pambana huko kwa mumeo ukapate vyako.
Upate vyako au uende kwa mumeo.
Lakini kama sijui unategemea nyumbani pale, baba huwa huko.
Hapo umenawa. Sawa, habari nyingine inasema mambo manne kuteka mjadala Chadema wakijifungia saa 48. Habari zaidi ni ukurasa wa 3. Maumivu mgao wa umeme yatikisa wananchi walalama shughuli za uzalishaji mali kukwama, viwanda vinyozi waathirika, Biteko atoa agizo, TANESCO hakuna kulala.
Sasa hapo vinyozi turudi katika utaratibu wetu wa zamani. Unajua utaratibu wa zamani?
Jembe.
Upi?
Hapana.
Unakaa kwenye kistuli, unavua shati, unachukua maji kidogo unaweka kichwani huku, mama anakuja kitanda chake anafanya shughuli.
Napigwa je.
Na ile kwanza uje ni nzuri.
Atoa pala.
Kuliko mashine.
Mimi nakwambia Devi, ile nzuri.
Kutoa pala.
Bwana, sio pala. Kuna watu mimi najua kabisa wataalamu kabisa.
Wa kutumia kiwembe.
Bwana, kama saluni.
Ni kweli.
Mimi nina rafiki yangu mmoja tuamini Mazome. Sijui nikwambieje.
Ndio.
Kama uko saluni. Kama uko saluni.
Na kichwa kiwembe chake akiwa na chongo.
Na uzuri wa ile, na uzuri wa ile.
Na anakufanya mpaka style zile, sio kama ni
Nakwambiaje?
Na anachonga kabisa.
sio kipara tu.
Nakwambia vipi? Yaani ni mtaalamu, nisikize mimi Leila. Itabidi turudi huko. Kwa sababu kama mambo ya umeme imeshakuwa hivi.
Yamekuwa tatizo.
Na ile ina faida ile uwezi kusikia mtu kapata sijui vipele.
Kweli.
Sijui umeelewa? Kwa sababu sawa ndio mashine tuna ni katika hali ya uleo.
Ndio.
Ama usasa. Lakini kuna maradhi ambayo mnaweza kupata.
Asilimia kubwa wanasema maambukizi pale.
Unajua, kwa sababu huwezi jua mashine tumia nani na nani na nani na nani na nani.
Lakini
Kwa sababu wanashauriwa kuzipasha moto, maji ya moto, lakini sidhani kama vinyozi wengi wanafanya hivyo.
Moto, maji moto.
lakini
Hakuna.
Sasa David yeye ameangalia, nenda mashine nyingi, saluni nyingi, shule zinafunguliwa kabla kesho.
Sidhani.
Kunakuwa namba kubwa ya watoto wanaenda kukata nywele. Ama shule zinafunguliwa Jumatatu.
Ndio.
Tazama kuanzia Ijumaa ya mwisho, Jumamosi mpaka Jumapili.
Jumapili.
Yaani pale namba kubwa ya watoto wanaenda kukata nywele kwa ajili ya shule.
Shule.
Ya shule.
Shule.
Hivi kuna Mosi hapo, kuna Betha, kuna David, kuna Laila, kuna Mkindi. Yaani mimi nimalize kunyoa Mosi, sijui naweza kufanya wapi?
Nioshe. Hakuna utaratibu huo.
Yaani wewe ukishatoka hapa kunyolewa unatakiwa unainuka, unapakwa spirit ile, unakungutwa kungutwa ile nguo na nini, au unakula mtaa, haya kaa na wewe.
Unaondoka.
Na muda. Lakini jana nimemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ufunguzi wa hilo kongamano alisema kwamba Tanzania sasa hivi ina mpaka mkakati wa kuwazalisha umeme kupitia jua, upepo, yani zaidi ya maji na gesi na
Mimi
Yaani tutoke huko.
kadhalika. Kwa
ngoja nikwambie kitu Leila.
Lakini hizo
hiyo tuna yani
Ngoja niseme kitu.
mbona stories za muda mrefu hizo?
Ngoja mimi niseme kitu.
Utekelezaji mimi siuoni.
Of course mimi naheshimu serikali yangu katika vitu vya namna hiyo.
Sawa.
Lakini kwanza kabla tujafika huko tunapaswa kwanza kukisimamia hiki tulicho nacho sasa.
Na ndio maana ukasikia kuna watu wamefungiwa ndani.
Kwa sababu tunataka umeme.
Wamejifungia, I mean.
Umeme namna hiyo, lakini hapo hapo tukumbuke tuna treni za umeme kutoka hapa hadi Dodoma. Sasa kama situation imeshaanza hii ya mgao, tunaweza tukatoboa kutoka hapa hadi Dodoma.
Kwa hiyo umeme ule unategemea TANESCO? Wa hiyo treni?
Sasa sisi tunategemea umeme wa nini?
Unategemea nini?
Au jitegemee umeme kama ilivyo Tazara pale, kwa sababu mimi Tazara naonaga mabeo akiwa na karabatiwa wenyewe huwa wanakuwa na umeme wao binafsi.
Shirika la umeme ni la TANESCO.
Umeme upi?
Wa pale kuna kama generator likubwa lipo, generator likubwa
Wa makaa. Makaa ya mawe.
Na generator.
wao wanazalisha umeme wao wenyewe binafsi pale.
Sawa, kwa hiyo tuwe na generator, yani yale treni za umeme zile na generator siku zote.
Karakana pale. Sijajua kama wanatumia umeme wa TANESCO hapo
Hapana, unajua hizo
Na ndio maana mimi narudi pale pale.
Tazara.
treni na treni za umeme ni vitu viwili tofauti.
Tunapaswa kusimamia hiki kwanza tulicho nacho kabla sisi kwenda unasema sio mwa gesi na nini.
Tulicho nacho.
Kwa sababu kama hatuwezi kuruka mambo, tunatoka
Umeme wa jua, upepo.
Jua.
tunachepuka, tunatoka pap tunaenda huku. Wakati hapa kwenye tulipo bado kuna
Yani tunaangalia mbinu zingine kwa sababu kama maji yakishaleta hivi yakiwa haba, maanake kila mwaka kunakuwa kuna kiangazi na ukame.
ukame ndio.
Kwa hiyo wanatafuta solution zingine, suluhu zingine, jua, upepo, ili ikishakuja wakati wa jua tulitumia hilo hilo jua kuzalisha umeme, badala hilo jua likaushe maji, sisi tukakosa kabisa umeme.
Kwa ma option ndio hiyo jua sasa.
Sawa, habari nyingine ambayo inajirudia kwenye magazeti mengine anasema kesi ya mirathi Vicky Kamata akwa kisiki si mke halali kusimamia. Yani si mke halali. Hii habari imejirudia. Kuna habari nyingine ya kusikitisha hapa, Leila Mele anasema watoto wanaolawitiwa ufukweni wazazi waonywa.
Ndio.
Dar es Salaam ukimwangalia usoni amejawa hofu, uchovu na mashaka ya kutokujua kesho yake itakuwaje jijini hapa. Alizaliwa Mbeya, eneo la Mafiati huko mwaka 2009. Sasa anaishi kwa kujirandaranda katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Nazungumzia huyo mtoto huyo
Sasa
Ndio, ni mtoto ambaye ametoa ushuhuda, lakini ni watoto wengi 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 wanadhurika sana kwenye hizi fukwe za bahari, kwa sababu mzazi unamchukua mtoto bichi, umekuja sijui na mashoga zako sijui na familia yako, unamwacha mtoto kule ape, kaka mfundishe yule kuogelea, wewe unakaa huku sijui ndo wana wengine wanakunywa, wanakula, anapiga story, yuko busy, yani yeye angalie
ambaye ametoa ushuhuda huyo. Fukweni hapo unaambiwa kwa hizo fuko za bahari.
Na familia kila na,
watoto. Wale watu saa nyingine wanaofundisha ni watu ambao wanatoka huko, sio wafundishaji kweli, wanajifanya wanawafundisha
Okay.
kuna mambo mengine ndio kuwafundisha kwenye maji mle.
kwenye maji, wanawafanyia vitu vingine.
Na kwa nini wawafanyia watoto wadogo sasa ukatili wa namna hiyo?
Na ushahidi ushawahi kuchukuliwa, kwa mfano kama Coco Beach pale,
Mbona kuna mabinti wengi tu ambao wanaendaga pia kwenye hizi fuko?
Hebu ngoja mimi niseme kitu.
amna si nafsi ya ushetani tu.
Ngoja mimi niseme kitu.
Kwa nini ukatili unaenda kwa watoto tena wa kiume?
Mimi naamini kitu. Mimi kuna vitu mimi naamini.
Kwa nini watu wanaiba wakati kuna kazi za kufanya mtu anaweza akapata hela?
Kama unataka mwanao ajifundishe ama ajue kuogelea, bichi sio sehemu salama kwake. Katika vitu vingi ziko swimming.
Kabisa. Yaani kabisa.
Kwa sababu hata beach kwenyewe ukienda, mzazi ana muda na wewe, kashatandika mkeka wake pale. Na mimi sasa naona hawa wa India katandika mkeka wake, amekuja na kachori zake, bagia zake kwenye mkeka pale na soda zao wanakunywa tu.
Kacholi. Na simu zao.
Wanaona kama sio wana wapi.
Watoto wakiwaona kule
Unajua mwanao yuko wapi, anafanywa nini kule?
kwenye maji.
Sio umeelewa?
Na baba mabaria wale.
Lakini ukienda kwenye swimming pool kuna watu kabisa ambao yuko pale kwa hizo kazi, hizo shughuli.
Lazima uangalie mtoto. Na unatakiwa wewe mzazi uwepo pembeni, yani jicho lako lisikae linaangalia tena kitu kingine.
Na kwa nini uende ufukweni na mtoto?
Ukiona mtoto wako yuko pale, uende ufukweni, si anafundishwa mtoto kuogelea na mtoto anatakiwa exposure,
Sababu na uzuri sawa kwa kukazia kama pale ufuko uko beach kuna vibanda vipo sehemu pale.
ajiachie.
Ukitoka tu kwenye maji kuja huku juu kuna vibanda viko sehemu, vibanda vile vile vya kiandamizi.
Ndio. Kuna vibotiboti pale, kuna nini, kuna mpira, kuna
Hata na boti kuna vibanda viko tu pale, vibanda tu vipo, vibanda kama hujaja kabisa huku juu.
Lakini bottom line ni kwamba wazazi wanapopeleka watoto wao kwenye fukwe, msikae mko busy mnazungumza mnafanya mambo mengine. Jicho lako lisiondoke kwa mtoto wako. Haikatazwi kwenda kwenye fukwe, lakini wawe makini na waangalie watoto. Kuna watoto wengi, huyu ni mmoja akatoa hiyo story yake, lakini kuna
Shuhuda.
Shuhuda.
watoto wengi sana ambao wamedhurika fukweni.
Sawa, habari ya mwisho anasema historia ya Tanzania, Samia akizindua kiwanda cha kioo. Na kwa habari hiyo mimi naweka nukta hapo gazeti la Mwananchi, na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga binti Kigoli kwenye upande wa michezo. Karibu.
Asante David Felicia. Ni kama ilivyo kawaida yangu na magazeti mawili kwa upande wa michezo ni gazeti la Sport Extra pamoja na gazeti la Mwanasport. Sasa kwa kuanza, tuanze na habari ambayo nasema kisa Power Dynamos, Mbrazil apangua kikosi Simba.
Ni kwenye mechi ya marudiano ya Power Dynamo ambayo itachezwa hapa nchini Tanzania, kwa sababu mechi ya kwanza imechezwa ni ilimalizia kwa sare ya kufungana bao 2-2. Baada ya mchezo ule Simba wana mchezo mwingine wa ligi leo wanacheza. Lazima tutengeneze ama tutunze energy kuelekea mchezo wa marudiano.
Marudiano.
Kwa hiyo hatuwezi kuwatumia wachezaji tunatumia katika mechi ya Power Dynamo tukawatumia leo alafu tukaenda kuwatumia tena kwenye mechi ya marudiano. Kwa hiyo lazima tubadili kikosi. Na ndio maana kumekuja hiyo story kisa Power Dynamo, Brazil Simba abadili kikosi.
Kikosi.
Lakini pia hata kocha huyo Robertinho ameona maneno yameanza kuwa mengi.
Robertinho.
Baada ya tu kutoa sare ile ugenini, watu wengi wameweza kusema usio kocha, sinajua. Unajua sisi wa Tanzania ni watu ambao hatuliziki. Hatujui wapi sisi, hatujui kwetu ni wapi, nini tunachokitaka.
Tunakuwa na mihemko.
Kwa hiyo Robertinho hata yeye mwenyewe kama kocha inamchanganya hiyo.
Na anayasikia maneno.
Anasikia kwa nini asisikie?
Sawa, David anasema kwa Yanga hii haizuiliki, yarejea kileleni na Mungo wakiona cha moto.
Jana sio tu Namungo amekiona cha moto. Kusema kweli jana moja ya mpira ambao mimi nimeshuhudia ulikuwa tough sana ni mechi ya jana.
Mechi ya jana.
Yaani Namungo walikuja tayari washajua kwamba tunaenda kucheza mpira aina gani. Tawasifu sana Mkongo Erasto Nyoni akiongoza wenzake wakina Pius Buswita. Yanga walikuwa kila wakijaribu ngoma ilikuwa ngumu. Na baadaye mimi nilikuwa sio tu jicho langu lilikuwa naangalia tu ndani ya pitch, niliwageukia viongozi pamoja na afisa habari Ally Kamwe. Ally Kamwe ukimwangalia alikuwa ni kama mtu ambaye amemwagiwa maji.
Ana hofu.
Yaani kakaa muda wote hivi ana hofu. Ukimwangalia Engineer Hersi Said, yaani pia mwenyewe alikuwa amezama kweli kweli, anasema zile ambazo burudani tumezoea za tano tano leo zimeenda wapi?
Ngoma ilikuwa ngumu.
Kwa hiyo kilichoandikwa na mwandishi sio kitu kibaya, lakini mimi ukiwaangalia namna ambavyo Namungo walivyoingia approach yao ya kuzuia zile, kiukweli iliwatoa sana Yanga mchezoni.
Mimi naamini katika mechi ya jana ni quality iliyoamua. Kwa sababu David, mnaweza mkaenda katika mechi kwa maana game plan mkao wote yani ime catch. Mkaenda kwenye tuseme labda work rate ya wachezaji kiwanjani pia ikaenda yani ikaketch, lakini mwisho wa siku quality yani ambayo mnaweza mkafanya. Lakini mimi naweza kuchukua mpira nikapiga chenga watu watatu nikaenda nikafunga.
Yeah.
Naweza nikachukua mpira nikafanya hivi. Wewe unaweza kubaki kwenye basic, labda unaweza kuchukua mpira ukatana taka nini. Mnatoka katika goli lenu kwenda kufuata wapinzani kwa basic, mnapasiana ta ta ta. Lakini kuna mtu anaweza akachukua mpira akapunguza wawili, akapunguza mchezaji mmoja, akapiga pasi pale, akasubiri akaja la connect.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi naamini ukiachana vitu vyote, kwa sababu jana Namungo ameiza vizuri.
Sana.
Ni tofauti na Mungu aliowaona kwenye mechi dhidi ya KMC na tofauti pia na Mungu aliona kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania ambao walipoteza.
Yeah, ni kweli.
Jana walikuwa na Mungu tofauti kabisa. Walifanya kila kinachopaswa kufanyika katika mpira.
Na
Lakini mwisho wa siku quality.
kwa nini hawapendagi kucheza kwa namna ambavyo wamecheza jana?
Na ile timu.
Kwa nini huwa hawapendi kucheza kwa timu zingine? Ukiondoa Simba, ukiondoa na Yanga.
Swali zuri sana.
Wanajikaza.
Kikawaida kabisa David, ukiwa unacheza na mkubwa, Unajua kwa sababu ndio mechi ambayo lazima watu wengi wafuatilie. Kwa hiyo pia ni kama kwa mchezaji ni kama uko sokoni. Watu wanaambiana bwana, kesho mimi naenda kukabana na Max Nzengeli.
Yaani to au mtoko.
Unavyosema naenda kukabana na Max Nzengeli ni tofauti bwana, kesho naenda kukabana na Kiimbwa.
Unaenda unaona umeenda umerelax.
Sio Kiimbwa unaenda unacheza, lakini Max Nzengeli unajua bwana, leo watu wengi wanatazama.
Watakuwa wananitazama.
Kwa hiyo mimi ni jukumu langu mimi.
Au tu sio watu na quality ya timu na.
Umeona? Yaani ni hiyo ni jukumu langu mimi kwenda pale kwa sababu David tuna mifano iliyo hai.
Ni kweli.
Kuna watu kupitia hizi mechi waliweza kujiuza mechi hii. Akatoka hapo akasajiliwa na Simba, akasajiliwa na Yanga.
Na Simba na Yanga.
Kwa sababu watu hawana muda kuitazama Namungo labda dhidi ya JKT, hawana muda kuitazama Namungo labda dhidi ya Mashujaa. Lakini Namungo leo anacheza na Yanga, Namungo leo na Simba. Hebu tuone nini ambacho kipo. Kwa sababu Namungo hiyo hiyo kama unakumbuka msimu uliopita mechi za mwisho mwisho ni Namungo ambaye alimkalia kooni Simba. Simba anaweza kupata goli yeye, Namungo kaja akasawazisha nani Kabunda bwa mdogo 1-1.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo unakuta,
Hata raundi ya kwanza walitoka sare na Yanga pia.
kwa hiyo unaweza ukaona ni timu namna gani.
Sawa, anasema mastaa Yanga wamvuruga Gamondi. Anasema beki Mkamerun ashusha pressure Simba.
Che Malone Fondoh
Che Malone Fondoh. Basi hilo ni gazeti la Sport Extra. Tukamate gazeti la Mwanaspoti. David Felician namuona Mudathiri hapa pamoja na Musonda.
Super sub hiyo. Baada ya kuingia yeye ndo ameenda kurekebisha hali, kwa sababu jana mashabiki wa Yanga walikuwa kama wamemwagiwa maji.
Anasema
Unajua?
wameloa.
Sawa, mnashuhudia pira ile wanasema pira biliani si pira nini, inapigwa pasi nyingi, lakini mashabiki wa Yanga walikuwa wao kwanza kabla ya mechi wana matokeo yao bwana, leo tunaenda kumpiga nyingi huyo.
Umesema vile nini?
Pira biliani, pira si kachori, pira si vitu si
Pia biriani.
Mayai, kachumbari
mani nini, mavitu vitu kibao. Lakini kadri tu muda ulipokuwa unazidi kwenda, mashabiki walikuwa ile wana ile hasa Mudathiri huyu ndio kama
wananywea kwa sababu,
Amekuja kuokoa.
alienda kuwa mkombozi alipofunga lile bao.
na anasema wala haturingi, Yanga yarudi kileleni, yaweka milioni 100 mezani.
yawekewa.
Awekewa.
Ndiyo, na kuna staili nilimuona Mudathiri jana baada ya kufunga goli, yaani kama alikuwa anaongea na simu. Ile iliashiria nini ile?
Anapiga simu. Wajua huyu, hapana no, huyu Mudathiri muda mrefu watu wengi hawamfuatilii.
Kama taarifa mnazo?
Wajua Mudathiri na Faisal ni kama wana utani. Na mara nyingi wewe mtazame sana Faisal akiwa anacheza, akibahatika akafunga, kuna kitu atakifanya, huwa anamwambiaga Mudathiri. Lakini Mudathiri naye pia akifanya jambo lolote ambao kama ni kufunga, huwa kama message anapiga
Wanapelekea na message.
Kwa hiyo ilikuwa ni message hii.
bwana, umeona huko?
Umeona?
Na mimi huko nafunga. Ndio maana yake Mudathiri.
Sawa sawa, David anasema
Sema kwa kuongezea aina ya kupiga simu mimi na visa viwili.
Ndio. Cha huyu Mudathiri.
Cha wachezaji
Kwa wewe wachezaji.
Cha wachezaji kwa hiyo style.
na Gabriel Jesus, mchezaji wa Arsenal ambaye alikuwa Man City.
Sawa. Ndio.
Bwa mdogo mpaka 2014 alikuwa bado hajajipata. Akawa na msichana wake yaani wapo tu, lakini kwa sababu wanatakiwa kuwepo. Lakini msichana yani akawa yeye akili zake zipo kwa wanaume wengine ambao wana hela.
Wenye pesa.
Imeenda hapa hapa, jamaa akapambana katokea Man City. Sasa dada simu zikaanza kuita. Bwana, jamaa kwanza akambadilishia hadi line. Dada akapambana we mpaka alipata line yake. Eneo simu yake. No, kapata namba. Alipiga simu jamaa hajui namba akapokea mimi Laila akakata simu. Kwa hiyo ndio maana jamaa ushangiliaji wake kila akifunga.
Lazima afanye hivi.
Bwana, wewe piga simu lakini hapa.
Wewe pia endelea kupiga sana simu. Lakini nyingi, lakini mimi nafunga.
Lakini mimi nafunga.
Lakini nyingine ya Emmanuel Arnold Okwi. Siku ya kwanza kabisa Okwi katika nchi, katika uwanja wa Uhuru. Kwa sababu Okwi amesajiliwa hapa ni miaka 18, yani alikuwa mdogo. Mechi ya kwanza anafunga goli Okwi, alivua kiatu chake akiweka hivi.
Kama anapiga simu.
Kama anapiga simu, na watu walimuuliza inakuwaje?
Anapiga simu.
Akaelezea akasema hii ni kama nampelekea salamu baba yangu kwamba kumwambia huku nimefunga, kwa sababu kipindi kile Simba walivyoenda Uganda kuna mchezaji alikuwa anamtaka kwenda kumsajili.
Mambo safi.
Ni star, alikuwa ni star mkubwa Uganda.
Sawa sawa.
Lakini anakwenda pale akaambiwa huyu mchezaji sasa hivi amesajiliwa Afrika Kusini. Lakini yuko bwana mdogo hapa Emmanuel Arnold Okwi. Sasa karudi nyuma, sasa Okwi anamjua.
Mbona mdogo sana?
Unajua?
Kwa hiyo Edi mwisho wa
Afu alikuwa bado anasoma.
Basi bwana akasema sawa, akamchukua akaja naye.
Ndio.
Nadhani leo hii ukitaja Emmanuel Arnold Okwi unataja miongoni mwa vipenzi vya Simba
Vya wana
Mr. Mswaga,
Sports.
Simba.
mimi nafikiri kwa sababu simu ni kifaa cha mawasiliano, mostly kinamaanisha kwamba mtu ambaye Nacheza hapa lakini mtu ambaye nataka nimfikishie salamu hayupo hapa. Kwa hiyo namwambia
Ndio maana sana kama bana umenisikia huko. Na ndio maana Mudathiri simuona hata hapo mwenyewe
wae.
Halo, fanyeni.
anaonyesha kama anapiga bwana.
Sawa basi, amesema leo ni Azam dhidi ya Singida saa 1 usiku katika dimba la Azam, lakini pia Simba dhidi ya Coastal Union katika dimba la Uhuru saa 10 jioni. Anasema Simba ni mambo mawili tu. Mambo gani hayo? Basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanasport uweze kujua nini hasa ambacho kimeandikwa. David Felician, mimi nimeweka nukta hapo.
Na nikushukuru sana Betha Mswaga, lakini bila kuwasahau kuwashukuru wadhamini wetu Shine. Hawa ni wauzaji wa sabuni. Sabuni bora kabisa, sabuni hazichubui mikono, zinang'alisha na kutakatisha nguo yako. Mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa mteja mkubwa sana wa sabuni hizo. Siwezi kuondoka ofisini bila kuchukua kipakti changu pale, kifurushi changu na kupeleka nyumbani.
Cha Family Shine.
Lazima nguo zangu zing'alishwe vizuri kabisa. Nami nasema sabuni poa kabisa. Sijui wenzangu mnatumia?
Tunatumia.
Ni sabuni nzuri, lakini pia kingine tuwashukuru GSM
Unaona tunavyoshine.
Sawa.
na Clear Optics.
Optic.
Sawa, basi mpaka hapo tumefikia tamati. Jina langu ni David Felicia D7 mzee wa Zengo, kama ambavyo nilikwambia hapo awali. Ninaye Betha Mswaga binti Kigoli hapo akimaliza katika upande wa michezo, Abdul Mkenge Mkunga akichambua naye pia kwenye michezo, Leila Meri kama kawaida yake ushungi kama wamama, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bila kumsahau. Na hapo nasema bye bye.
Manara TV.